Ni washauri Simba pamoja na mashabiki wao, hii kasumba wanaoiendeleza ni mbaya sana na itawadidimiza sana, yaani wala haitawasaidia kwa kiwango kikubwa ambacho wanakifanya, especially huyu mzungu wa Simba. Ukimtazama mzungu wa Simba ambaye amekuwa anaongea sana, anazungumza kama ni pati ya sponsor ama club owner ndani ya kikosi cha Simba. Hazungumzi kama shabiki tu, yaani ni kama kuna sehemu yako baadhi ya mambo anajua ndani ya klabu na ameshawahi kuhusika kwenye sponsors, na kiuhalisia sidhani kama ana milioni zake hata 200 tu ameshawahi kuziwekeza Simba ili iweze kupata mafanikio. Nimemsikiliza anajaribu kumuongelea vibaya sana Rwegasila ama Jayrutty. Anasema Jayrutty alipandisha shilingi 5,000 kwenye mauzo ya jezi kutoka 45,000 mpaka 50,000 ili kuweza kumleta Faisal ambaye ni miongoni mwa wachezaji waliokuwa wanawataka, lakini imemalizika Faisal hajaja ndani ya kikosi cha Simba.
Aliambiwa nani kama ni Faisal?
X Factor ama miongoni mwa wachezaji ambao wakubwa, let's say labda ni Faisal ama mwingine. Anasema kwa sababu mchezaji hajaja, yeye ametoka amesema, anasema mashabiki wa Simba wanataka 5,000 zao zirudishwe. Mimi nashinda mtandaoni sana siku hizi, sijapaka jana asubuhi, leo asubuhi sijaona sehemu yoyote ambako shabiki wa Simba anaomba 5,000 ya jezi.
Au ndio yeye pengine kachikatoa na yeye kachangia.
Kasema mashabiki wanaomba 5,000 zao warudishiwe. Mashabiki ambao walinunua. Kwangu mimi nilikuwa sijaona clip ya namna hiyo ambayo ikisema kwamba watu wanataka ile 5,000 iliyoongezeka waweze kurudishiwa. Lakini ukiacha hapo, anasema yeye alipata nafasi ya kuzungumza vizuri na Rwegasila, akaahidiwa kwamba litatengenezwa duka zuri la kuuza jezi za Simba, halijatengenezwa. Wakati swala kama hilo ni mchakato. Mimi najua masuala ya bajeti. Kwa mfanyabiashara mzuri ana kitu kinachoitwa determination of costs. Yaani mfanyabiashara mzuri hawezi kufanya payment, kufanya malipo pasipo kujua gharama halisia za jambo ambalo analiendea. Watu ambao huwa hawawezi kutambua gharama ndio watu ambao wanaweza wakatengeneza maeneo matatu yakaonekana hayafai, halafu eneo moja likaonekana linafaa, kwa sababu huyo mtu aliwekeza pesa pasipo kutambua costs ya sehemu fulani na impact ya zile gharama. Kwa hiyo alipowaambia mashabiki kwamba huyu jamaa alisema atatengeneza hajaliona, hiyo nikasema mimi sio hoja, ni hoja ambayo ni dhaifu. Hoja ya pili ya kusema watu wanaomba 5,000 zao warudishiwe, nimeona ni hoja dhaifu. Sijaona mimi mtandaoni kama wana Simba ambao ndio wamekuwa wanaongoza kuchangia klabu yao. Yaani hata ungeweka tamasha la kuchangia la Simba na Yanga, kuanzia huku mtaani tunaona. Yaani huku mtaani kuna vyama vya Simba na Yanga vya kusaidizana kwenye misiba na kadhalika. Vyama vya Simba viko stable mno ndani ya taifa hili. Yaani ndani ya taifa la Tanzania wana Simba wanaongoza sana kwa kusaidizana, na wakishafanya mambo yao hawezi kurudi kudai change. Hii hoja nayo ni dhaifu. Tunarudi kwenye hii hoja ya mwisho ambayo nimeinoti ambayo inazungumzwa na baadhi ya mashabiki kwa maana kwamba yani kwa nini Jayrutty alipokuja tu ndani ya Simba kumeanza mgogoro? Jameni, mgogoro umetoka wapi? Huyu ndio amewaheshimisha Simba kwa mara ya kwanza, wamekuja kuteka soko la kutengeneza jezi bora Tanzania. Ilikuwa ni Yanga, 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 Yanga misimu yote. Leo tunazungumza timu ya Simba ni miongoni mwa timu bora zaidi, ni miongoni mwa timu bora zaidi. Misimu miwili wameshikilia brand ya kutengeneza jezi bora zaidi Tanzania. Jayrutty akishirikiana na Diadoras ya pale South Africa wameleta jezi bora na zinavaliwa na mtu yoyote, na hakukuwa na shida. Jayrutty alisema atafanya mchakato wa kuleta basi kwenye timu. Tumeona mchakato leo watu wanatembea na Iliza, moja ya basi bora kabisa limeingia kwenye timu. Alisema atakuwa anatoa pesa baadhi ya kuchangia kwenye siku ya tamasha la Simba Day, anafanya vile, hakuja kuwa na malalamiko. Jayrutty ambaye tunamzungumza ameanza kuleta jezi ambazo ligi inakwenda kuanza, jezi zipo maeneo yote. Kuna wakati Simba wamekwenda kwenye tamasha Sunderland the only one, kuna jezi hazipo, jezi bado zimesafirishwa hazijafika. Leo nazungumza kwamba huyu amekuwa analeta migogoro. Nikazungumza migogoro ipi? Alimezunguka kwenye vyombo vya habari anasema tunataka tusajili mchezaji, tuchangieni. Basi wamechangia mchezaji mkubwa, hela zimepelea hazijafika. Akasema walau tulete mchezaji mwingine mzuri. Kamfuata kaka wa watu, bwana mdogo Popita, miongoni mwa wachezaji wazuri sana ambao labda angeweza kuwasaidia kutoka pale JKT. Tumeona amepigwa mizengwe mikubwa.
Leo hii Jayrutty pamoja na kupambana kwake ameshindwa kuleta mchezaji, bado watu wanakwenda kumshambulia. Mimi nikiwatazama wote kwa pamoja wana hoja dhaifu. Unarudi sasa kwamba hii hoja ya mwisho kwamba Mo ameitoa mbali sana, sisi hatuwezi kwenda nje na Mo, tutasimama na Mo siku zote. Hawa mashabiki wa Simba wanaosema watasimama na Mo siku zote, bado katiba ya Simba haijafanya identification, haijafanya illustration ya kumpa Mo mandate na power ndani ya Simba kwamba tayari timu anayo na Mo ameshaweka fixed account pesa zake kule, lakini bado mchakato wa katiba wa mabadiliko ya Simba unawataka watu zaidi ya wawili watatu wanaweza wakaenda kuwekeza kwenye timu. Hili swala la kwamba huyu mtu ameleta mgogoro upi, mimi sijauona. Maana yake nini kinachotengenezwa hapa? Kuna kitu kimoja kwa nasoma kitabu moja kiliandikwa na Frank Wood, kitabu fulani kinazungumzia finance, kinasema dunia hii nguvu pekee ya kweli ambayo mwanadamu anaweza akajivunia sio madaraka kwa maana ya kupata nafasi labda za serikali. Nguvu pekee ni ya kuwa na utajiri. Ukishakuwa wezi ni tajiri, unakuwa na nguvu pekee ambayo ina uwezo wa kutetea sehemu yoyote. Leo hii namuona Rwegasila anaanza, huenda wameshaona vision yao yake kwamba huyu mtu anatamani kuiona Simba inafanya vizuri. Sasa anaanza kupigwa vita asisogee, lakini tukumbuke huyu ndo amekuja na pesa nyingi zaidi ya bilioni 36 kuja kuwazalishia jezi Simba ambazo zimeonekana hata moza kwake ziko benki hazijafika, maana anaanza kupigwa asiweze kusogea zaidi.
Bwana, kama ndio kwanza unajiunga na sisi, nafasi yako ni kubwa sana kwenye